Ufalme wa punda, yani wokovu. Nguo zao chini. Wokovu ni jambo la chini mbele ya wenye akili na hekima, hawataki kabisa. Bwana ana haja naye, si sote Yesu ana haja nasi, tumtumikie daima.
Amen.
Mwambie jirani, Yesu ana haja na wewe hata kama umechoka. Mchungaji je? Bwana Yesu atukuzwe sana. Mwambie Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe. Usinione hapa sichoki, ngoja nishuke. Amen. Kwa sababu Yesu ameniambia nina haja na watu, fanya kazi. Amen. Hata wana njaa leo wafunge. Amen. Leo wafunge. Unajua nimekufungisha kisailenza. Utashangaa kama muda kameenda. Ukienda nyumbani jini limeshatoka. Ukifunguliwa mambo yote yaliyokwama na watu wote waliokuchukia wanakupenda sana. Milango inafunguka, afya inastawi kama mti wenye kuota kando kando ya mto. Watu wakasema ndiye mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Tumepewa funguo ya kufungua watu waumini. Watu waumini ni jina la Yesu Kristo linafungua na kufunga. Tunamuona kiwete aliyefungwa katika mlango mzuri wa hekalu, lakini Petro anatumia ufunguo upitao ufunguo zote. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende, akasimama. Wokovu unakuja kwa jina la Mungu, yani Yesu. Ukimwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi ni kuacha dhambi.
Amen.
Shetani hupenda sana kuchomekea watu dhambi nyingi kusudi waelemewe, waendelee kuteseka na magonjwa ya kiafya na kiuchumi. Ukiacha dhambi tu mambo yote yanatendeka.
Amen.
Kuokolewa ni neno la Kigiriki, maana yake kuponywa katika matatizo au magonjwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Waumini waliopandwa na Yesu, Roho wa Kristo akakaa ndani yao. Unapokuwa mwana wa Mungu ujue jini. Unapokuwa mwana wa Mungu ujue jini, pepo au nguvu zote za giza hazikusogelei tena. Unakuwa mbali na dhambi pia na shetani.
Amina.
Yesu makofi. Najua umechoka, lakini wembe uko pale pale. Wembe uko pale pale. Tunaenda kusimama. Nachoka watu. Tunaenda kusimama. Utaenda kumwambia Yesu wa mkombo, leo nataka uyapande maisha yangu. Haleluya. Nimepandwa na wachawi, nimepandwa na majini, nimepandwa na nguvu za giza. Leo ziniachie. Nataka nguvu zako zinipande. Roho wako anipande. Nizae matunda yako Yesu. Na nione maajabu yako Yesu. Nione matendo yako ndani ya maisha yangu. Tuombe kwa jina la Yesu.
Asante Yesu katika jina lako Yesu. Asante Yesu kwa sababu ya uwezo wako. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema asante Yesu wa mkombo. Asante Yesu kwa sababu ya rehema zako. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako. Asante Yesu kwa sababu ya mafundisho yako. Katika jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante Yesu wa mkombo. Kwa jina lako Yesu Kristo. Nahitaji sasa uwezo wako na nguvu yako Yesu. Ukanipande ndani ya mwili wangu. Ukapande ndani ya roho yangu Yesu wa mkombo. Ukabadilishe sasa. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ukafungue rehema zako kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina lako Yesu Kristo. Ukaweke pando jema ndani ya moyo wangu Yesu wa mkombo. Ukaonekane Yesu wa mkombo. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina lako Yesu.
Mungu wetu.